Anyway, dhumuni la mimi Timothy ni kuhakikisha wanafamilia wanapata kile wanachostahili kama walivyoipenda familia ya Kibox Media. Hivyo na mimi nina jukumu la kuhakikisha na kujuza update zote ambazo zinakuhusu kwa mujibu wa taarifa tolewa. Hivyo nipo hapa kwa mara ya tatu kama sio ya nne kuwapa update kuhusu Boss Mchawi series season 2, au kwa lugha fasaha ya Kiswahili ni taarifa juu ya tamthilia ya Boss Mchawi msimu wa pili. Hivyo leo najua mtafurahi sana, japo ni kitambo kirefu Chinga Media wamekuwa kimya, ila mimi nimepambana mpaka ninapoleta update hizi. Najua utakuwa umekata tamaa, ila taarifa ni njema mno, na ni njema sana kuhusu Boss Mchawi season 2 ama ujio wa Boss Mchawi msimu wa pili. Well, naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media, and within this video nitakujuza update mbili. Moja ni juu ya muda rasmi wa Boss Mchawi season 2 kuanza. Update ya pili itahusu sababu za kuchelewa kwa Boss Mchawi season 2 ama msimu wa pili na faida ya kuchelewa pamoja na hasara zake kwa kiasi chake. Hivyo nitatumia baadhi ya vipande vya Boss Mchawi episode namba 28 ambayo ndiyo ilikuwa mwisho wa season namba 1 pamoja na ushahidi kutoka kwa Chinga Media wakitoa tamko juu ya ujio wa Boss Mchawi series season namba 2 au season 2. Hivyo tega sikio lako vyema ni kujuze update hii. Kwanza kabisa ni watoe hofu mashabiki wa Kibox Media na Chinga Media kwa ukimya uliokuwepo kwa muda mrefu, na niombe kutangaza rasmi kuwa kupitia comments ya Isaya ambaye ni shabiki aliyekuwemo kwenye group la WhatsApp la Chinga Media kuuliza, je, waigizaji wamekufa au movie imeisha kihivyo? Sielewi. Ndipo Emidizo akaja kujibu kwa kusema kuwa baada ya Ramadhan ndipo tunaanza kuposti ndugu zetu, tulikuwa tunashuti, hivyo itakuwa ni mwendo wa kuposti kila baada ya siku 3. Sasa kama unakumbuka nilitoa update hii na wengi wakaifahamu, hivyo kama hukujua basi leo naomba ujue kuwa baada ya Ramadhan au Ramadan kuisha, basi Boss Mchawi season namba 2 inakuja. Hivyo kilichobakia ni wewe kuandaa bando la kutosha. Kibox Media nipo hapa na nitakuwa karibu na wewe kukujuza update zote pamoja na prediction review iliyoshiba, maana sina show mbovu kama unavyonifahamu. Na kwa mujibu wa faida na hasara kuhusu kwa nini wamechelewa na kujibu kwenye update ya pili. Sasa tukija kwenye update ya pili au second update juu ya sababu zilizopelekea kuchelewa kwa Boss Mchawi season namba 2, ambapo ni season 1 imekaa kwa muda mrefu sana. So update zipo mbili. Sababu ya kwanza, waigizaji wakuu walio wengi ni Waislamu. Hivyo katika kuuthamini mwezi mtukufu wa Ramadhan au Ramadan, Chinga Media wakaipa heshima nafasi ya mfungo ipite ndipo warudi kwa umoja mkubwa. Japo kwa mimi sijaona ubaya, maana taarifa nilishaitoa. Then jambo la pili, wamechelewa kwa sababu ya kusudi la kutatua usumbufu wa kuposti video moja baada ya kukaa kwa muda mrefu. Yaani unakuta episode ya kwanza ipo leo kama Jumatatu, then episode ya pili inakuja baada ya mwezi, kitu ambacho kinawakera baadhi ya watu, si ndio? So mimi na wewe tuliweke hili akilini kwamba wakirudi wamesema wao binafsi watapost kila baada ya siku 3. Wasipotimiza tutawajuza kwa sababu wametuahidi. Lakini update ya tatu pacha inaweza kuwa na mashiko makubwa au madogo kulingana na mapokeo yako. Yaani kabla ya kuanza season 2 ya Boss Mchawi walisema wanahitaji kufanya audition, yani kutafuta waigizaji wapya na kuwafanyia rehearsal. Sasa yawezekana kuna muda waliutenga ili kuwajuza kuhusu misingi na maadili ya Chinga Media na baadhi ya miongozo pamoja na kuwapa mafunzo juu ya namna ya kuigiza. Nadhani hapo umenielewa. Yes. So binafsi sina la ziada, ila naomba uniambie kitu kimoja kwa sababu nimekwambia nakupatia faida na hasara ya hayo yote. Faida yake ni kwamba wanakuja katika spidi mpya ambayo ndani ya siku 3 kitu kinatoka. Lakini hasara kubwa ni kwamba mashabiki wanaweza kuwa wamepotea na kupoteza concentration, lakini na imani wanaweza kurudi endapo jambo likaja katika nafasi ya kipekee. Sasa mimi sina la ziada.
Ila naomba comments yako itakayonijuza lolote. Cha msingi zingatia kuandika comment ambayo inazingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana comments ambazo zina lugha isiyo nadhifu hufutwa mara moja, maana zinakuwa zimevunja maadili ya Kibox Media Family na kukiuka miiko na tamaduni pendwa za lugha ya Kiswahili. Otherwise, andika hata kwa Kiingereza. Kama Kiswahili kinakupiga chenga, mimi nitakujibu. Nitakuwa hapa nikilike na kujibu comment yako panapo stahili. So see you until the next prediction. Nitakuja hapa nikujuze mengi ambayo wewe unahitaji kuyafahamu kuhusu ujio wa season 2 ya Boss Mchawi katika episode ya kwanza na kuendelea. Shauku yangu ni kutaka kujua waigizaji ambao wanakuja ni wengi kiasi gani na ubora wao upo kwa kiasi gani, kwa sababu ile ya kwanza ile itatujuza kwamba yes, waigizaji wamekuja vizuri na wana weledi katika kuigiza, tukapata kitu ambacho kinastahili. Kama watakuja akatupigia mbambamba, mimi nitakuwa hapa, tutajuzana mambo yakae poa. Chao.